Ninawasalimu sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wapendwa wangu wote mnaofuatilia masomo yetu kwa njia ya mtandao, ninawasalimu sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumekuwa tukiendelea na uchunguzi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana na tumejifunza mambo mengi kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya tatu, na leo tunatamani tuanze sura ya 4 ambapo tunaanza kuangalia mambo ya kule mbinguni, maono ambayo Yohana aliyaona yakiwa ni maono ya mbinguni. Nianze kukuomba radhi kwa muda kadhaa tulikuwa hatuko hewani kwa sababu ya mitambo yetu ilikuwa kidogo na shida, tulilazimika tupate kamera nyingine na tuweke mambo vizuri. Naamini utatupata kwa uzuri sasa mara nyingine tena. Basi tunaenda na kitabu chetu cha Ufunuo Yohana sura ya 4 tukianzia ule mstari wa kwanza. Nikukaribishe sana sana sana, tuendelee pamoja. Sura ya 4 mstari wa kwanza, kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema, baada ya hayo naliona, natazama mlango ukifunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Haleluya! Unaona ninachotaka kuchukua katika sura hii ya 4 mstari wa kwanza, tunaanza kuona neno hili panda hata huku. Neno hili panda hata huku kibiblia limetafsiriwa kwa namna mbili tofauti. Maana ya kwanza, panda hata huku ilitafsiri Yohana kupanda katika viwango vya kiroho ili apate kuyaona mambo mengi ya mbinguni ambayo Mungu alitaka amuonyeshe. Kwa mfano, tukiangalia Musa, ilitakiwa apande juu ili apate kuona mambo makubwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 19, tunaweza tukaona Kutoka sura ya 19 mstari wa 20 hadi na mstari wa 24. Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamuita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Kwa nini Musa alipanda juu? Aende kwenye uwepo wa Bwana ili akapate mafunuo ya Mungu wetu. Na ndio maana unaona Musa aliandika mambo mengi ambayo yalitokea wakati yeye mwenyewe hajazaliwa. Watu wengine wanauliza hivi, ilikuwaje Musa ajue kuumbwa kwa Adamu, ajue kuumbwa kwa dunia na vitu vinginevyo? Ni kwa sababu alipanda juu ili apate maono zaidi na amsikie Mungu kwa ukaribu zaidi. Na ule mstari wa 24 Biblia inatuambia, Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe, nawe utakwea, wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije yeye akawafurikia juu yao. Wengine wasipande, lakini wewe na Haruni panda mpaka juu, mumkaribie Bwana. Kwa hiyo kitendo cha Yohana kuambiwa panda hata huku juu, tafsiri ya kwanza, alitakiwa apande katika viwango vya kiroho ili aweze kumsikia Bwana, aweze kupata mafunuo zaidi ya kimungu, aweze kuona na mambo ya mbinguni. Haleluya! Tafsiri ya pili ya panda hata huku ni kuonyesha kwamba kanisa lilitakiwa lipande. Sura ya 4 kanisa linatakiwa lipande. Kuanzia sura ya 5 tutaanza kuona mambo ya mbinguni, mbinguni tu ambayo yanafanyika mbinguni. Kwa hiyo sura ya 4 inatuonyesha tafsiri ya pili ya kwamba kupanda hata huku juu ni watakatifu wapande kabla ya kipindi cha dhiki kuu kutokea. Kipindi cha dhiki kuu, wapendwa, Kitatokea. Dhiki ni halisi, lazima itokee. Watu wengine wanauliza, sasa mbona tayari tuko kwenye dhiki? Sikiliza, hatujaingia kwenye dhiki kuu. Dhiki tuliyo nayo ni nyepesi kama Biblia inavyotuambia katika Wakorinto, lakini ipo dhiki inayoitwa dhiki iliyo kuu itakayotokea, na wakati mwingine hii dhiki inaitwa ni taabu ya Yakobo. Jina lingine inaitwa ni saa ya kujaribiwa. Ina majina tofauti tofauti, lakini hii dhiki haijatokea bado. Kwa nini haijatokea? Ni mpaka kanisa liondoke. Kanisa litaondoka. Wapo wengine wanasema lazima kanisa lipite kwenye dhiki. Tutapata muda tutayaongelea kwa kina mambo haya, lakini mimi ninachokufundisha ni kwamba kanisa haliwezi kupita kwenye dhiki. Sefania sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inatuambia maana nitawaletea wanadamu dhiki kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Dhiki hii kuu ambayo itatokea ni kwa sababu ya dhambi. Sasa wapi na wapi mtu ambaye ametenda dhambi na yule ambaye hajatenda dhambi, maana yake aliyeokoka, wote wahukumiwe pamoja? Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia wazi ya kwamba maana hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Wale wote waliomo ndani ya Kristo Yesu hakuna adhabu yoyote watakayoipata kwa sababu wao wameokoka. Ni taifa teule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, watu ambao wanatangaza fadhili zake. Hao hakuna hukumu juu yao. Kwa hiyo tunaposema ile Ufunuo 4 mstari wa kwanza, neno linaposema panda hata huku juu, ni tafsiri hizo mbili kama ambavyo nimekuonyesha. Sasa katika sura hii ya 4 kuna mambo pia natamani uweze kuyaona ya muhimu sana. Sura hii ya 4 ule mstari sasa wa 4 na mstari wa 10, Biblia inasema, na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24. Nilitamani niseme tena kuhusiana na hawa wazee 24. Watu wengi wananiuliza hao wazee 24 ni kina nani? Mbona hatuwajui hao wazee 24? Mstari wa 10 anasema, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Hao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi. Unaona, wazee 24 ni kina nani? Tafsiri ya kibiblia, wazee 24 ni wawakilishi wa Agano la Kale na Agano Jipya. Wawakilishi wa kipindi cha Agano la Kale na kipindi cha Agano Jipya. Au naweza nikasema lugha nyingine, ni wawakilishi wa kipindi cha Torati na kipindi cha neema. Kipindi cha Torati na kipindi cha neema. Maana yake nini? Tunaelewa wazi kabisa ya kwamba kulikuwa na makabila 12 ya Israeli, na Mungu aliamua kila kabila liwe na kiongozi mkuu mmoja, kwa maana kwamba walikuwepo viongozi 12, na wale viongozi 12 wa makabila 12 unaweza ukawapata katika kitabu cha Hesabu sura ya 2. Kitabu cha Hesabu sura ya 2, majina yao yametajwa mengi tu pale, tukipata muda tutayasoma. Hawa tunawaita ni wazee 12. Na Yesu pia alivyokuja akachagua na yeye mitume 12. Mitume 12 na viongozi 12 wa makabila 12 wa Israeli, tukiwaweka pamoja tunapata ni 24. Hao wazee 24 ni wanadamu kabisa, wanadamu wenye nyama waliozaliwa na baba na mama. Na Yohana alipokuwa anawaona kule mbinguni, maana yake na yeye alikuwemo katika wale wazee 24, kwa sababu na huyu Yohana ni mmoja wa mitume wa Yesu Kristo. Swali la msingi litakuja hivi sasa, mwalimu, kama kulikuwa na wazee 24 mbinguni na Yuda alijiua, inakuwaje? Kwa kweli jibu lake ni hivi. Watu wengi wanaweza akasema, unajua, alipojiua Yuda alichaguliwa Matia. Matia ni kweli alichaguliwa awe miongoni mwa mitume, lakini kumbuka Matia alichaguliwa kipindi cha sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, na Roho Mtakatifu akashuka. Matia alichaguliwa sura ya kwanza, samahani, sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, na Roho Mtakatifu akashuka sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Tafsiri yake ni nini? Mitume walifanya haraka kuweka mtu. Kwa hiyo walichagua kwa vigezo vyao na utashi wao kwamba tuweke mtu aliyekuwepo akimuona Yesu anafanya haya na yale, lakini hakuwa chaguo la Bwana. Matia pia hakuwa chaguo la Bwana, na nitakwambia kwa sababu tangu alipowekwa kuwa miongoni mwa mitume hatuoni akifanya lolote, hajafanya jambo lolote. Ni sawasawa na mchungaji unachagua wazee wa kanisa, alafu unashangaa wale wazee wa kanisa uliowaweka wanakuja kuwa mzigo kwako, hawakusaidii majukumu. Ukiwaambia hili ni wazito, ukiwaambia yale ni wazito, wako bize tu na maisha yao. Hawa ni mfano wa Matia, yule ambaye ni chaguo la Bwana. Mungu amemleta katika maisha yako afanye kazi pamoja na wewe bega kwa bega. Utamuona katika utendaji wake pia. Viwango vyake vya kiroho vitaendana na viwango vyako wewe kama baba yake, lakini pia atadumu katika maono ulionayo wewe kama mchungaji. Sasa wako kina Matia wengi katika makanisa ya kiroho, akina Matia wengi tu ambao tunawaweka ili waweze kutusaidia majukumu, lakini wanalala, wafanyi kazi. Sasa kama Yuda amejiua na Matia anaonekana ya kwamba hakufanya chochote, hakuna rekodi tangu alivyochaguliwa sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, hatujamuona popote tena katika sura zote 28 za kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa maana kwamba huyu jamaa aliwekwa kwa namna ya uchaguzi wa kibinadamu, ni kama uchaguzi aliofanyiwa Sauli. Watu wanamchagua tu kwa vigezo vya kibinadamu, lakini kumbe Mungu ndiye ana watu wake anaotakiwa kuwaweka katika nafasi. Sasa ni nani aliyeziba lile pengo ili tupate wazee 24? Bila shaka ni Paulo aliyeitwa Sauli. Kwa nini? Ukisoma Wagalatia sura ya kwanza tunaona Paulo anajieleza na sifa na vigezo ya kwamba yeye ni mtume, tena si mtume wa wanadamu, ni mtume ambaye amewekwa na Mungu, na hakuitwa awapendeze wanadamu, ameitwa ampendeze Mungu. Kwa hiyo hata kama watu wangekataa, anasema kama ni kigezo cha kumuona Bwana, na mimi nilimuona Bwana nikielekea Dameski. Kwa hiyo bila shaka mitume wale 11 waliobaki baada ya Iskariote, Yuda Iskariote kujinyonga, aliyeshika ile nafasi ya 12 sasa bila shaka ni Paulo, kwa kigezo hicho cha Wagalatia sura ya kwanza. Kwa hiyo nilichopenda kusema hapa ni kwamba wale wazee 24 ni viongozi 12 wa makabila 12 ya Israeli na mitume 12, yani 11 tukimtoa Yuda pamoja na Paulo aliyechukua nafasi ya Yuda baada ya kuona kwamba Matia hakustahili katika nafasi ile. Na kweli Paulo ni mtume, kwa sababu hata alipokuwa akikutana na mitume wenyewe kina Petro kina Yohana, aliweza kuonyesha msimamo kabisa kabisa, msimamo thabiti kabisa, alionyesha msimamo thabiti. Wagalatia 2:9 tunamuona Petro akiwa ni miongoni mwa nguzo, lakini bado Paulo aliweza kumconfront, alimkabili na kumuonyesha madhaifu ya Petro kujipendekeza kwa Wayahudi na kujaribu kuwakwepa watu wa mataifa. Wakati Wayahudi hawapo tayari, na yeye anaonekana na wapenda watu wa mataifa. Ile hila ya Petro, Paulo aliikemea hadharani kabisa. Kwa hiyo huyu anastahili kuitwa ni mtume wa 12 aliyechukua nafasi ya Yuda. Sasa tupige hatua mbele, bado tuko sura ile ile ya 4. Twende mstari wa 6 sasa. Nitasoma hadi mstari wa 8. Biblia inatuambia ni Yuda sura ya 4 mstari wa 6 hadi ya 8. Mstari wa 8. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Hapa sasa watu wengi wanachanganya mada hapa. Mstari wa 7 anasema, na huyo mwenye uhai wa kwanza, sikiliza vizuri hapa, alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Mstari wa 8, na hawa wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa 6, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala wapumziki mchana na usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Amen. Sasa tunapozungumzia kuhusu wenye uhai wanne, watu wengi wamekuwa wakinipigia simu wananiuliza, sasa mwalimu, wazee 24 ni kina nani? Wenye uhai wanne ni kina nani? Leo usijali, ninakupa jibu, jibu rahisi sana. Baada ya kumaliza kueleza habari za wazee 24, wenye uhai wanne ni kina nani? Kwanza nikueleze wenye uhai wanne ni viumbe vinne vilivyoko mbinguni. Kuna viumbe wanne, viumbe hivi viko na vyenyewe mbinguni kabisa. Lakini kabla au bila kutaja hao viumbe wanne, nielezee kuhusu kwa hapa duniani sasa. Wenye uhai wanne wanawakilisha nini? Wenye uhai wanne wanawakilisha injili nne kwa namna zinavyomfafanua Yesu kwa namna nne tofauti. Injili nne kwa namna zinavyomfafanua Yesu kwa namna nne tofauti. Sasa ngoja nichambue kidogo hili, alafu nikipata nafasi nitakuja nifafanue zaidi kuhusiana na wale viumbe wanne wa mbinguni, lakini nianzie kuhusu injili nne, namna zinavyomfafanua Yesu kwa namna nne tofauti, ndio zinaitwa wenye uhai wanne. Twende.
Mstari ule wa 5 anasema hivi, sura ya 4 ile mstari wa 5, na katika kile kiti cha enzi kunatoka samani, ni sura ya 5 mstari wa 5. Sura ya 5 mstari wa 5 anasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Tunaona mwenye uhai wa kwanza alifanana na simba. Tulivyosoma katika ile sura ya 4, mwenye uhai wa kwanza alifanana na simba, mstari ule wa 6. Mstari wa 7, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Simba ni nani? Tunamuona katika Ufunuo 5:5 ya kwamba Yesu ni simba wa kabila ya Yuda. Sema usilie, yuko simba wa kabila ya Yuda, Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anatajwa kwamba ni simba? Simba inawakilisha mfalme. Simba huwakilisha mfalme, na Yesu pia ni mfalme. Hata ukisoma injili ile aliyoiandika Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 na wa 2, tunaona mamajusi wakiingia Yerusalemu wanatafuta mtoto aliyezaliwa. Wanauliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana nyingine, ni lazima uelewe wazi ya kwamba Yesu ni mfano wa simba, kwa maana ya kwamba yeye ni mfalme. Na katika hizi injili nne, injili inayomdhihirisha Yesu kwamba ni mfalme ni injili aliyoiandika Mathayo. Injili aliyoiandika Mathayo ndiyo inayomdhihirisha Yesu kwamba yeye ni mfalme. Kwa andiko hili la Mathayo 2 mstari wa 1 hadi wa 2. Lakini tukija mwenye uhai wa pili, samahani, Biblia inasema mstari ule wa 7, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama. Ndama ni nini? Ndama ni ng'ombe mdogo, ng'ombe mchanga, ng'ombe. Na yule ng'ombe katika kipindi cha Yesu alikuwa anatumika katika kubeba mizigo, kubeba mizigo. Kwa maana nyingine, Yesu pia anaitwa ni mbeba mizigo, mbeba mizigo, au tafsiri nyingine ni mtumishi. Tutakubali ya kwamba Yesu ni mtumishi. Alishasema kwamba wote wanaolemewa na mizigo waende kwake wamtwike yeye. Yeye ni mtumishi, na ndiyo maana katika kuja kwake duniani amefanya miujiza mbalimbali akiwatumikia watu, kuwatoa katika shida. Na ndiyo maana injili ambayo inaonyesha kazi kubwa aliyoifanya Yesu, miujiza mingi aliyoifanya Yesu, ni injili aliyoiandika Marko. Kwa hiyo injili aliyoiandika Marko inamdhihirisha Yesu kabisa ya kwamba yeye ni mtumishi, yeye ni ndama, ni mbeba mizigo, anabeba magonjwa ya watu, anabeba dhambi za watu wengi, anabeba shida za watu wengi, machozi ya watu wengi, ni Yesu anabeba. Lakini tunaona tena mwenye uhai wa tatu, mstari ule wa 7, alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Kwa maana kwamba uso kama mwanadamu ni injili aliyoiandika Luka ndiyo inayomuonyesha Yesu akiwa na uso kama uso wa mwanadamu, uso kama uso wa mwanadamu. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Mathayo sura ya 1 mstari wa 1, mstari wa 2 na mstari wa 16. Mathayo sura ya 1 mstari wa 1, Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Mstari wa pili, Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Mstari wa 16 Biblia inatuambia Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Unajua walikuwa wanarithishana majina. Huyu Yusufu sio Yusufu yule wa Agano la Kale, ni Yusufu mwingine aliyekuja kumuoa Mariamu mamaye Yesu. Okay. Sasa tunaona hapa genealogy, ukoo wa Yesu unakuja ni ukoo wa kifalme. Daudi alikuwa ni mfalme ambaye ndio tunaona mara nyingi katika Injili aliyoiandika Mathayo, tunamuona Yesu anatajwa kwamba ni mwana wa Daudi zaidi ya mara 26. Yesu anatajwa ni mwana wa Daudi. Lakini tukija Luka sasa tunaona vitu tofauti. Luka alivyomwandika Yesu na genealogy yake, yani ukoo wake, anaandika tofauti na ule aliyouandika Mathayo. Katika Luka sura ya 3 mstari wa 23 anasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu. Unaona hapa ameanza kutajwa Yusufu badala ya kuanza kutajwa Daudi, Ibrahimu kama alivyotaja Mathayo. Alafu anapotoka Yusufu anatajwa wa Eli. Kule katika Mathayo Yusufu ametajwa ni mwana wa Yakobo. Hapa anatajwa Yusufu wa Eli. Lazima nifafanue kidogo hapa. Yusufu hapa amewekwa tu, sio kwamba yeye anatakiwa kuwekwa hapa, ni kwa kuwa tu wanawake walikuwa hawawekwi kwenye koo, hawatajwi kwenye koo. Kwa hiyo Yusufu kawekwa badala ya kumtaja Mariamu. Huyu Eli unayemuona anatajwa hapa ni baba mzazi wa Mariamu aliyemzaa Yesu, lakini Yusufu alikuwa ni baba mlezi wa Yesu. Maana yake baba yake halisi wa huyu Yusufu alikuwa ni Yakobo, lakini kawekwa kwamba ni wa Eli ili kushika nafasi ya Mariamu. Kwa maana nyingine, Eli ni babu yake Yesu kwa upande wa Mariamu mama yake, na Yakobo ni babu yake Yesu kwa upande wa Yusufu. Sasa ndio maana tunasema Luka anamdhihirisha Yesu na ubinadamu wake, mama yake mzazi na ukoo wa mama wote umetajwa hapa kuanzia ule mstari wa 23 na kuendelea hadi 38 ni ukoo wa umamani, lakini Mathayo 1 inataa ukoo wa baba mlezi. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa fafanuzi yangu ambayo nimejaribu kuitoa kwako, kwa maana kwamba tunaposema mwenye uhai wa nne alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, tunamaanisha kwamba Yesu alipokuja duniani alionekana na yeye kama mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mwanadamu. Kwa nini nasema namna hiyo? Maandiko yanaweka wazi. Biblia inatuambia katika Wafilipi sura ya 2, nianzie mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Ule mstari wa 7 anatuambia namna, akawa ana mfano, sio kwamba hakuzaliwa, alizaliwa. Lakini wanaomjua Yesu vizuri, kule kuzaliwa na Mariamu haikuwa ndio mwanzo wa Yesu kuwepo. Yeye Yesu alikuwapo hata kabla Ibrahimu hajakuwapo, kama neno la Mungu linavyotuambia katika Yohana sura ya 8. Yeye alikuwapo kabla Ibrahimu hajakuwapo. Kwa hiyo Ile kusema ana uso kama uso wa mwanadamu, ni maana yake ni kwamba yeye asili yake hasa sio mwanadamu, ila alivaa mwili wa kibinadamu ili kwamba aweze kutufikia, angeweza kumkaribia. Tukimalizia na wenye uhai wanne, mwenye uhai wanne ni sura ile ile ya Ufunuo sura ile ya 4 na mstari ule wa 7, anasema na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae. Tai arukae inaonyesha tai ni ndege mwenye nguvu kuliko ndege wengine wote. Wale ambao wamesoma habari za tai wananikubali wazi kwamba tai ana uwezo wa kukaa angani kwa muda mrefu na akala chakula chake angani bila kutua. Tusiangalie tai hawa wadogo wanaokaa Afrika. Kuna tai wakubwa walioko Marekani, wanaweza wakamnyanyua tai mmoja akamnyanyua hata mwanadamu akaondoka naye. Tai ana uwezo wa kunyanyua kondoo akaenda kumla huko mpaka akammaliza. Hapa chini nadondoka ni mifupa tu. Ni ndege mwenye nguvu. Maana yake nini? Ni injili aliyoiandika Yohana kumdhihirisha Yesu kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo injili hii aliyoiandika Yohana inamwakilisha Yesu sasa, sio tena mfalme wa Wayahudi, sio tena ni mbeba mizigo au mtumishi, sio tena mwenye uso kama uso wa mwanadamu, lakini sasa yeye ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Na ndiyo maana tukisoma ile injili aliyoiandika Yohana sura ile ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu ni Yesu. Alafu anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo limokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya! Kwa hiyo tunamuona Yesu kama Mungu, lakini aliyeamua kuvaa mwili, aliamua kuvaa mwili ili aweze kuonekana kwetu. Na tukiangalia mstari ule wa 6, palitokea mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Yohana ndiye alikuja kutangaza ya kwamba anakuja sasa yule ambaye ni Mungu mkuu ambaye ameamua kuuvaa mwili. Kwa hiyo nimetamani kukuonyesha wenye uhai wanne. Wenye uhai wa kwanza ambaye ni simba, maanisha injili aliyoiandika Mathayo inayomuonyesha Yesu kwamba ni mfalme. Mwenye uhai wa pili ambayo inaonyesha kwamba ni mfano wa ndama, ni injili aliyoiandika Marko kumuonyesha Yesu ni mtumishi. Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, ni injili aliyoiandika Luka, maana Luka alikuwa ni Myunani, hakuwa Myahudi ujue. Kwa hiyo aliwaandikia Wayunani kuonyesha ubinadamu wa Yesu, na ndio maana tukaona na ukoo wa Yesu umamani. Lakini mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae, ni mfano ndio inawakilisha injili aliyoiandika Yohana inayomuonyesha Yesu kwamba ni Mungu mkuu. Basi baada ya kueleza haya, hebu niishie hapo, nikutakie neema ya Kristo. Shalom, shalom. Mungu wangu akubariki sana. Amen. Basi kama utapenda kuuliza maswali, utaona namba zangu za simu zinapita hapo kwenye luninga yako au kwenye simu yako. Ni 0755 kwa wale walioko nje ya Tanzania. Unaanza na alama ya kujumlisha, unaweka 255 755 911 332. Hizo ndio namba zangu, unanipata kwa WhatsApp pia. Ukiwa na maswali, ukitaka masomo ya Biblia utapata kwa namba hiyo kwa kuwasiliana. Lakini pia ninavyo vitabu vya masomo haya ya Ufunuo wa Yohana, ukivihitaji tunaweza tukawasiliana kwa namba hiyo. Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Shalom, shalom. Ndugu mtazamaji na unayetufuatilia katika masomo yetu haya ya Biblia kwa njia ya mtandao, ni kuombe kitu kimoja, usiache kusubscribe. Hakikisha umesubscribe na ili uweze kujipatia masomo kila linapotokea, tunapojirusha hewani tayari unaweza kupata, maana tutalifundisha somo hili mpaka mwisho, utaelewa kila kitu kinachohusiana na Ufunuo wa Yohana. Hakikisha umebonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe na utasikia kengele inalia, tayari unakuwa umejiunga. Lakini pia usisahau kuwajulisha wengine chakula hiki kizuri tunachokipata. Share kwa wengine, tuma kwa watu mbalimbali, kwenye magrupu mbalimbali, ili waweze kufaidika na masomo. Ninajua sio wote ambao wanapenda tu kwamba pokea maji ya upako, pokea sabuni za upako. Kuna waliokomaa kiroho sasa wanatamani kula chakula kigumu kama hiki. Usiwanyime uhondo. Tuendelee kujifunza pamoja ili tuweze kukua kiroho. Mungu akubariki sana.